Guys, kuna kitu kimoja ambacho nimeweza kukiona leo mpaka kidogo nitoe machozi baada ya kuona kwamba kuna sanduku la mtu ambaye amefariki amewekwa pale ndani, ambaye ni Mtanzania huyu ambaye aliweza kuuliwa nchini kusini mwa Afrika baada ya kwamba ameonekana kwamba yeye sio raia wa ki South Africa. Hivyo basi wale ambao walikuwa na deal na kufukuza na kufurusha wale wote ambao sio watu wa kusini mwa Afrika waliweza kumshambulia na kumpiga na mwisho wa siku wakamuua. Hivyo basi mwili wake uliweza kurudishwa ndani ya Tanzania, na ukiangalia hapo kwenye video utaona kwamba ni watu ambao wamejitolea pamoja na wazazi wa huyu kijana wametoka kuchukua mwili ule airport kwa minajili ya mazishi, kutayarisha mazishi ya kijana wao. Kiukweli kabisa inahuzunisha. Tutazame.
Ndugu zetu wa Tanzania, tunatoka airport hapa, niko na mama zangu hapa na ndugu yetu tayari Richard tunaye hapa na mama tunaona mama hapa, tuko na kiongozi hapa ndo wa msafara. Ndio tunatoka airport hapa tunaelekea nyumbani sasa. Nyumbani wapi tena pale? Madale, tunaelekea Madale sasa hivi jamani. Hapa airport ndo tunatoka sasa hivi. Ya, tuko katika msafara hapa tunaenda Madale. Tukitoka kuna misa pale Madale, alafu tunaanza safari ya kwenda Njombe, au sio? Sijui itakuwa saa ngapi, saa 4, saa 5.
Saa 5.
Ibada ikiisha, na ndugu yetu Richard ndo huyu ambaye amedhulumiwa nafsi yake South Africa. Ya wamemuua ndugu yetu. Yani mama zetu wanalia, wanaumia sana kama mnavyoona.
Hakuwa na ugomvi Lugano, hakuwa na ugomvi. Yani ni kijana ambaye samahani, sawa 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 sawa.
Kila ni mpole, yani ni kila kitu, ni kucheka tu, alafu ni mpendo, wanapenda vitoto vitoto, cheza
Hana maneno na mtu Lugano, hana maneno na mtu.
Mama zetu wanaumia sana jamani. Yani na kama mnavyoona jamani, machozi ya mama zetu yanamwagika kila siku jamani, kwa sababu ya ndugu zetu kuwa wa South Africa kama hivi.
Tanzania hapa tunawakarimu sana, tunawakarimu, tunakaa nao vizuri.
tena. Tanzania tunakaa nao vizuri, huwezi ukakuta ameuawa hata
Anauliza kitu ajui, unamwelekeza kwa upendo. Maskini ya Mungu, wamekuwa wanyama.
Naumiza sana familia.
karibisha kwa upendo, tunamkaribisha karibu hata chakula nini,
Ndo mwili mnauona huko nyuma huko mama ndo amekaa na mwili huko. Ndo tunatoka airport hapa.
Mungu ndo atakaye.
anahukumiwa tu na yeye. Wanadamu alishachoma akajipeleka polisi.
Ya mwili wa Richard jamani ndo wapo.
So guys, kwenye rekodi zangu nilizokuwa nazo hapa mpaka sasa Watanzania wasiopungua chini ya watatu wameweza kuuliwa ndani ya kusini mwa Afrika kutoka mwaka wa 2025, mwaka 2018 na sasa mwaka 2026, ambapo mwaka 2018 kuna kijana ambaye alikuwa anaitwa Baraka Leonard Nafari ambaye aliweza kuuliwa na taxi driver. Huyu aliweza kuuliwa na taxi driver ambaye alikuwa ni mmoja wa watu ambao ni wanafunzi wa university wa chuo kikuu cha Johannesburg pale, ambaye alikuwa akifanya utafiti wake wa PhD science huno. Aliweza kuuliwa pia vile vile, na yote hino ilikuwa ni sababu ya kwamba yeye sio raia wa South Africa. Na mwingine anaitwa Isakwisa Attitude Mwemasanga mwenye miaka 39 pia vile vile aliweza kuuliwa mwaka wa 2025. Wanasema kwamba yeye aliuliwa na polisi, ama polisi walipomshika ile vuta ni kuvuta ya polisi akapoteza maisha. Huyu ni Mtanzania mwingine, na mambo haya hayajaweza kuzungumziwa kwa ukubwa vile ambavyo inapaswa, kwa sababu tunaona wenzetu nchi zingine tofauti tofauti, endapo mtu wao ameweza kuuliwa, huwa wanazungumzia jambo hilo kwa ukubwa sana, ili liweze kupata attention duniani kote, ama liweze kupata attention kwa ile serikali ambayo inahudumu, ili iweze kuingilia kati na kuzungumzia na serikali nyingine kule, mambo kama haya yaweze kutokana. Kama tunavyojua, nchi ya South Africa ni nchi ambayo imechukua Watanzania wengi sana. Personal, my uncle is there from Tanzania, ako ndani ya South Africa, na kwa sasa yeye ako na vibali sahihi kabisa ya kwamba yeye ni mtu kutoka South Africa. Lakini kwenye hapo unapoona video hii ya huyu Richard ambaye ameweza kuuliwa, yeye pia vile vile ako na vibali vyake mpaka sasa, na yeye ni amejikua kama raia wa South Africa, lakini vile vile akaweza kuuliwa. So kuna hino movement ambayo inaendelea mpaka sasa.
Na kitambo ilikuwa tunaona kwamba wanaingia barabarani wakifanya maandamano na kupiga watu wengine ambao sio wa South Africa, kuwachapa, kuwatandika mpaka mwingine kufika kiwango cha kuwaua kama kina Richard. Na sasa wameacha kuingia barabarani, japo wamewaambia watu ya kwamba tafadhalini, tunawapa muda fulani mpaka siku fulani muwe mmeweza kutoka nchini mwetu, la sivyo mtapata cha mtema kuni ama mtaona kilichomtoa kanga manyoya. So unaona wamepeana vitisho baridi, wamepeana vitisho kila mahali. Hasa mtu yoyote ambaye anaishi ndani ya South Africa kwa sasa ambaye sio raia wa South Africa, lakini hata kama kuna vibali bado roho yake iko juu juu, kwa sababu hajui kitu gani ambacho kitatokea baada ya kwamba deadline imeweza kuisha walioweza kuipeana wa South Africa wale ambao ni Zulu pale. Na tumeweza kupata habari nyingine ya kutoka Ghana ambapo watu takriban 300 kutoka nchini Ghana ambao walikuwa wamebase ndani ya South Africa wameweza kurejeshwa nchini mwao, wengine wakionekana wanalia majonzi, wanahuzunika, watoto wameacha huko, masomo yamekatika, biashara zao wameziacha, kuna madeni ambao walikuwa wanadai watu wameacha, so walikuwa wanahuzunika kwa wale majonzi ambao walikuwa nayo kwa wakati ule, na wakaja kuzungumza swala zima hilo, ambapo baadhi ya wa viongozi wa upinzani ndani ya South Africa kama Julius Malema alikuja na kusimama na kuuliza serikali, aha, sasa mmeregesha watu takriban 300 nchini Ghana, je, inamaanisha kwamba kuna kazi 300 ambazo zimekuwa created ndani ya South Africa? Jibu lilikuwa ni la hasha. Kazi zile ambazo wale wa Ghana walikuwa wanazifanya haimaanishi kwamba baada ya kwamba wametoka wa South Africa watachukua zile kazi. Waliweza kupelekwa na ndege ya Ethiopia Airlines na wakafika kwao salama salmini, japo wengine walikuwa wanalalamika. Lakini swali litakuwa ni je, South Africa wataendelea kuishi pale pale kusini mwa Afrika ama hao nao pia vile vile watataka kutanua mabawa yao waende nchi zingine za South nchi zingine za North American ama East America, North Africa ama East Africa ambao ni zetu hapa, ambapo East Africa kuna South Africa kibao sana, Kenya, Uganda, Tanzania, a lot of us South Africans are here working. Wako hapo wanafanya kazi and they benefit from us, they do benefit from us, a big beneficiary au wanafaidika pakubwa sana. Basi sisi hatujali, tuko ile kwamba hawa ni ndugu zetu wa Afrika, wako na haki ya kuishi Afrika kama Afrika wengine. We love them, we work with them, they employ us, we do employ them. Tuko vizuri na hao, hatuna shida na hao. Lakini sasa hao ndio wanaonyesha kwamba kuna shida na Waafrika wenzao, na kwa sababu kwamba wameonyesha kwamba kuna shida na Waafrika wenzao, it reach a point sahihi watu wataanza kuboycott Africa. Sasa tumeweza kumwona William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, ambaye ameweza kusema na kutangaza rasmi ziara yake ya kuelekea South Africa kule ambapo anatarajiwa kwenda kuungana na rais wa South Africa Ramaphosa kuketi chini na kuweza kuzungumza masuala tofauti tofauti, lakini yeye mwenyewe amesema kwamba anaenda ku strengthen, yani anaenda kufanya zaidi ule umoja kati ya South Africa na Kenya uzidi kuwa mzito zaidi, ama uzidi muungano uweze kuwa na nguvu zaidi. Ndio chanzo chake kikubwa hicho cha yeye kwenda zake South Africa. So tuweze kutizama tuone kitu gani ambacho kitatokea baada ya kwamba ameenda kule, tuone maybe anaenda tetea Wakenya ambao wako kule, ama anaenda ambia Ramaphosa kwamba Wakenya ambao wako kule waweze kutulia, just the way like Tanzania pia ilikuja ikakuwa na msimamo huu huu ambapo walisema kwamba watahakikisha kwamba wale wafanyaji kazi wa biashara ndogo ndogo ambao wametoka nchi zingine ambayo sio raia wa Kitanzania basi watafurushwa wote waweze kuelekea ama kurudi nchini mwao, ambapo kuna mabalozi fulani ambao waliweza kutumwa, mwakilishi wa nchi ya Kenya waliweza kutumwa hata yule ambaye alikuwa ni Vice President of Kenya aliweza kutumwa ili kwenda keti na Mama Samia Suluhu Hassan, kuketi na yeye kuongea masuala mazima haya, na mwisho wa siku, siku mbili tatu, tukaweza tukaona ya kwamba Wakenya wameruhusiwa kuendelea kufanya biashara ndani ya Tanzania kama awali. So lile onyo ambalo lilikuwa limetolewa na rais wakati ule ya kwamba yeyote ambaye ako na kibali ama hana kibali, ambaye anafanya biashara ndogo ndogo ambazo Mtanzania mwingine anaweza fanya, basi kibali chake kikishaisha hivi, aachana hiyo kazi, arudi kwao immediately. Lakini tushukuru tu kwa sababu Watanzania hawakutumia fimbo wala raia wao hawakupiga viboko watu kufukuza, ilikuwa tu ni kuzungumza na masuala yote yakaisha kwenye mtandao, na mpaka sasa Watanzania wanaishi na Waafrika wenzao vizuri, pasi kuwafukuza, pasi kuwachagua, kuwabagua, kuambia kwamba uko na hivi, si hatuko na hivi, kwa hivyo wewe toka ili sisi tupate hichi, because that is what is going on in South Africa at the moment, ya kwamba wanaambia Waafrika wenzao ya kwamba nyinyi mmepata hivi na hivi wakati mko nchini mwetu, sisi ambao tuko nchini mwetu hapa hatujapata hichi ambacho Pata nyinyi. So it's time for you guys to leave our country so that we can stay in peace. That's what they think, as if wengine wakitoka nchini mle hao wataishi kwa amani. Je, ni kweli ama ni uongo? Tuendelee kutizama tujue kitakachotokea next.